Uko fiti?
Niko fresh.
Aha. Sasa toto, mambo, mambo, gotea anko, salimia anko.
Umeona niko? Mimi niko
Sasa mambo bro, uko fiti?
fresh.
Aha. Asi utoke kwa barabara, nataka kuongea naye tu kiasi. Hata hapo iko sawa, si ndio?
Hapa niko vipi?
Kwaje lakini? Aha. Unaitwa aje bro?
Naitwa Joseph Munene, Esbon.
Aha. Aha. Okay, mimi naitwa Jokizz. Mi nafanyanga hizi ma content na nini. Nimekuspot kwa pale na kamtoi. Nikataka kujua mnaendaje ama shughuli ni gani?
Shughuli mimi huwa naokotaga chupa, niko na chupa hapa na mabox.
Aha. Oh. Aha.
Hizo ndio nazungukaga nikiokota na mtoto wangu na mkokoteni. Ni vile
Una Aha. Oh, ya kwenda kuuza ama?
huwa na siuzaga hizi. Hizi ni zangu za kutafuta riziki ya kutafutia mtoto kitu ya kukula juu siwezi kaa hivyo.
Yeah, sure.
Lazima nijitume nipate kitu ya kukula.
Yeah, sure. Okay. So mama mtoi ako wapi? Hujamwachia mamake ndio upige shughuli?
Mi huwa nakaaga naye juu mamake kuna vile tulikosana, yeye akatoroka, akaniachia mtoto akaenda.
Okay.
Sasa huwa nakaaga mimi peke yangu na mtoto.
Mm.
Hivyo ndivyo huwa nakaaga.
Okay. Alitoroka kitambo?
Niko na miezi 6 hivyo na mtoto.
Wow, pole. Mm.
Kuna vile ilifanya tukakosana na yeye, juu yeye alikuwa ni wa streets.
Okay. Okay.
Sasa kuna vile mtoto huyo alizaliwa akiwa na shida, alizaliwa na wale watoto wanazaliwa na shimo kwa roho.
Okay. Oh.
Ila yake haiko kwa roho, yake iko hapa kwa drawers.
Mm.
Niliambiwa inaitwa soft cleft.
Mm.
Sasa nikaambiwa akifikisha mwaka moja anafaa afanyiwe surgery.
Mm.
Hiyo sasa ni akizaliwa hivyo ndio niliambiwa akifikisha mwaka moja ndio anafaa afanyiwe surgery. Sasa kuna zile vitu nilionywa kuvuta bangi, sigara na msii, watu wa street wanavutaga. Juu mtoto wangu huyo akiendelea kusikia hiyo harufu, shida itaendelea kuwa kubwa na akifanyiwa surgery itakuwa ni tatizo kubwa. Sasa ndio walinionya huyu mtoto anafaa akae mbali na hizo vitu mbaya mbaya kama hizo bangi, asisikie hiyo harufu. Sasa mamake alikuwa ni wa street, alikuwa anavuta hizo vitu. Yeye nikijaribu kumuonya aache hizo vitu juu ya shida ya mtoto, yeye mamake hataki. Sasa mahali nilikuwa nakaa hapo Muthurwa, watu wa hiyo area nilikuwa nimewambia shida ya mtoto. Na niliwaambia hivyo ndio at least nione kama wanaweza muongelesha wife wangu ndio aweze kuachana na hizo vitu, ndio mtoto ndio akifanyiwa hiyo surgery isikuwe ni shida kubwa.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ndio mamake aliona ni kama ni mzigo, alafu nikiambia watu wanamsimamisha wanamwambia hiyo kitu unavuta ni mbaya.
Ni mzigo.
Sasa ndio alikuja kwa nyumba akaniambia naenda kumtangazia kwa watu huko ndio apigiwe makelele na mtoto ni wake.
Mm.
Ndio hapo sasa alitokaka kwa nyumba, ilikuwa ni saa 2 usiku. Si mimi nikajua ameenda kwa roof kujisaidia. Hivyo alitoka, kumbe ndivyo alitokaga akienda hivyo. Sasa kutoka huo wakati nimeishi na mtoto. Sasa huo ni miezi 6 sasa ndio nimeenda kuishi nikiwa na mtoto.
Mm. Wow.
Hivyo ndivyo nafanyaga naye.
Ah.
Niko nasunguka naye nimembeba hivyo na ngunia. Ndio nikipita pita hivyo barabarani ndio nikapatana na mtu akaniuliza shida yangu ni gani. Nikamueleza, akaniuliza unaweza taka nikusaidiaje. Mimi nikamwambia naweza nikokolea nyumba. Nyumba alikataa, ndio akaniambia hata nikikulipia miezi 2, miezi 3, mwaka moja, ikiisha lazima utataka kulipa.
Mm.
Sana huna kazi ya kufanya. Mimi acha nikununulie kitu ya kufanya kazi ndio uweze kujisimamia hiyo nyumba.
Anaitwaje huyo jamaa nini ndiye alikubaia mkokoteni?
Ndio alininunulia hii mkokoteni.
Anaitwaje huyo jamaa?
Jina ndio sikujua. Ni mtoto tulipatana naye kwa barabara nikiwa nimebeba mtoto.
Okay. Eh, mazee big up mazee.
Sasa
Eh, shukran bro. Kama ndio ulifanya hivi. Eh, God bless you man. Aha.
ni kweli. Sasa yeye alikuwa anaenda kuninunulia troli huko Jogoo Road.
Yeah.
Nilimpeleka huko, alikuwa ananinunulia troli, lakini alifika huko akaona mkokoteni, akaona hii ni kubwa na akaniambia inaweza fanyaga kazi yangu vizuri, nilikuwa nimebeba mtoto hapo. Sasa ndio akaninunulia mkokoteni, sasa ndio nasungukaga nayo hivyo, nikiokota machupa hivyo na mtoto.
Ah.
Hivyo nikijitafutia tu riziki vile na mtoto.
Yeah. So mi nashukuru sana mazee kwa story yako. Na kanaitwaje? Kade?
Anaitwa Favor Keilan Munene.
Favor. Okay. Ah, mazee jo, asante mazee, umeshikilia huyo mtoi, umeng'ang'ana naye. So kwa sahii sasa unaweza taka kusaidiwa kivipi?
Sasa mimi nikitaka kusaidiwa,
Uh-huh.
juu Mimi ni mtu wa biashara, nishafanya biashara, nishauza viatu, nimefanya kazi ya kuuza fruits, lakini ile sana sana naweza taka ni hiyo kazi ya kuuza fruits, matunda.
Okay. Uh-huh. Juu hata hii mkoko unaweza tumia kuuza fruits na nini, si ndio?
Naiekelea tu hapo kwa mkokoteni mafruit, hiyo ndio naonaga ni biashara juu ni biashara bado nishaifanya, si ati ni mara ya kwanza. Ni biashara nishaifanya na najua vile ilikuwa vile iko.
Iko. So bro, sahii nipe namba yako.
07 19 07 19
Eh? 0719
07 19 70 77 95.
70 77 95. Kwani uko mteja?
Sahii kwa mteja ni kasimu kangu kalipotea ile kasimu kengine nina kasimu kwa fundi.
Aha. Aha.
Sasa hiyo iko kwa fundi nitaitoa juu tu juu inahitaji tu 300 itoke.
Okay. Oh.
Ni vile tu ni earpiece na kioo. Nikabato na kioo sasa ndio nikaitisha 300.
Okay. Ah, hiyo nakutumia uende utoe simu. So food ishakuwa ready. Ndio just in case nataka kupata, si ndio?
Iko ready?
Ama mtu yote anataka kusaidia. Juu hii video si naweza ipost hii video kwa page yangu. So, kama uko hapo nje unaweza taka kusaidia. Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Joseph Munene Esbon.
Kama unaweza taka kusaidia huyu jamaa Joseph Mazen, umesikia hiyo namba hapo. Hiyo simu nampatia doa aende atoe hiyo simu kwa fundi. Then kuanzia hapo tupange mwenene, tumpange tuone vile anaweza fanya mazee. Ndio asaidie huyo mtoi. Na kama pia uko hapo nje uko na uwezo unaweza taka kusaidia huyo mtoi mazee, umshikilie ndio huyu jamaa aweze kufanya kazi, sababu unasikia bibi yake pia alihepa, si ndio? Ndio tusaidie huyu jamaa bana, si ndio? Mazee, shukran bro. So nakutumia hiyo do sahi kwa simu yako, na kama uko hapo nje unataka kumsaidia, hiyo namba ni hiyo. By kesho atakuwa na hiyo simu, ataendea kwa fundi bro, mambo itakuwa sawa sawa. Asante bro. Nataka we rudisha simu, tutakuwa tunaongea sawa. Tutajua vile tutakusaidia urudishe job yako. Okay? Shukrani bro. Acha kwanza nikutumie hiyo do.